Nyumbani. Mr. Speaker, I think hiyo propaganda ambayo tuko nayo hapa sasa amekuwa nayo kwa social media sana. Leo hii akiwa pale Nyayo Stadium, I think ametembelewa kidogo na watu. Amepigwa, amenyoroshwa sawasawa, na akaambiwa kitu moja, akaambiwa kwamba mai tumefika.
Order, order,
Mr. Speaker, akaambiwa kwamba kama hataheshimu Ruto na Raila hapa Kenya, achane na siasa kabisa hapa Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say this.
order, bwana, order.
Hakuna vile Ruto na Raila Odinga, William Samoei Ruto na Raila Odinga, hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuwashinda, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka tufanye hivi. Wale watu ambao wanafeel kwamba wanaweza shinda William Samoei Ruto na Raila Odinga kwa uchaguzi wa 2027 ni watuambie mapema, hata sisi kama watu wa serikali tujipange, tujue ni nani ambaye mko na yeye, Mr. Speaker. Kwa sababu wale watu wanatuambia kwamba watakushinda William 2027, Mr. Speaker, wanakuambia kwamba wako na mtu kama Natembeya, Mr. Speaker. Natembeya mwenyewe anatafuta ugavana Trans Nzoia, Mr. Speaker. Wanatuambia kwamba wako na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mwenyewe atoki Kitui, amekwama Mwingi, Mr. Speaker. Hajui hata Western ni wapi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wanatuambia kwamba wako na Matiang'i. Matiang'i mwenyewe anakula raha pale USA, Mr. Speaker. Amekaa USA ametulia, Mr. Speaker. Hao ndio watu tunakuja kuambiwa. Mtu wa ile tunaambiwa hapa ni wa mtu hata kutoka Busia, Senator, Mr. Speaker. Kwa senator mwenyewe ni mtu wa kujifunga nyororo pale kwa City Hall akipigania mambo na unga, Mr. Speaker. Hao ndio watu tunaambiwa kwamba wanakuja kupigana na William na Raila Odinga, Mr. Speaker. Kwa hivyo nyinyi watu ambao mko upinzani, mko serious ama mnatafuta nini, Mr. Speaker? Tusemezane ukweli. Juzi ule mjamaa kutoka Wamunyoro, yeye mwenyewe amesema kwamba ako tayari kureconcile na William Samoei Ruto. Na mnatuambia kwamba you are ready to fight for him akuwe rais wa Kenya, Mr. Speaker. Sijui mnapiga siasa aina gani? Wamunyoro amesema juzi kwamba yeye ako tayari kureconcile na William Samoei Ruto na mpatie kura za mlima, Mr. Speaker. Kuanzia tarehe 31, Mr. Speaker, hii mwezi Monday, next Monday, after next week, Mr. Speaker, tunaenda mlima Kenya. Na tulikuwa na mkutano pale State House, Mr. Speaker, na tukamaliza kila kitu, tuko tayari kwenda mlima. Kwa hivyo muda tukudanganye kwamba ati mlima hauwezi support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ako supported na mlima 100%, Mr. Speaker. I want to confirm it here. Kwa sababu, Mr. Speaker, ni nani? Wataka tuambie ni nani ambao kwa mlima, ni nani kwa mlima atasimama kama rais? Ni nani? Hawajui ni nani, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli hapa, Mr. Speaker. Wewe kama hujui siasa, wewe kuja utuambie hapa siasa yako, Mr. Speaker. And that's the truth of the matter, Mr. Speaker. Kwa hivyo muda tukuja kudanganya hapa kwamba ati mlima umeteleza, Mr. Speaker. Hawa watu wanatupigia kelele hapa, Mr. Speaker, ni wale ambao walituambia 2022 wakatuambia kwamba ati mlima itapigia Raila Amolo Odinga kura 100%, Mr. Speaker. Na wakatuambia kwamba wamepewa Martha Karua ambaye hata kura zote za mlima Kenya, Mr. Speaker. Martha Karua mwenyewe hata kwao peke yake hakupata kura 500,000. Hata kura 5,000 peke yake hakupata. Ndio huyu anataka kuwa deputy president wa Raila Odinga, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. Kwa hivyo nataka tukonfirmia Wakenya kwamba wewe kuwa tayari kwa uongozi wa William Samoei Ruto miaka 10 isha, Mr. Speaker. Baada ya miaka 10 kuisha, Mr. Speaker, sisi wenyewe tutawapanga ndani atakuwa next president baada ya William Samoei Ruto. Wewe endelea kaa pale kwa upinzani, kura yako na upigie mwenye unafikiria kwamba atakuwa rais wa Kenya. Lakini mambo ya kura 2027 tulimaliza, sisi tunangojea 2032, Mr. Speaker. Thank you.
Constituency. Ningependa kuongelea historia ya Raila na Ruto. Tungependa kuambia Raila, Raila tunakupenda sana na tunakupenda hii nchi yote, na kitu tunakataa hii mambo yako ya kuinuanua watu mkono, hiyo ndio mambo hatutaki. Na tunakwambia Raila Amolo Odinga, tumechoka na hii mambo ya ukienda mahali unainua watu mkono. Ukiangalia constituency yangu Rongo, Migori, tuko na mwingine anaitwa Ochilo Ayacko. Jamaa amekuwa minister, amekuwa MP, amekuwa governor, amekuwa kila kitu hadi senator. Na kuna kazi anafanya Migori County. Kazi yake tu ni akiambiwa kitu anataka tu kupigana na watu. Juzi nani MP wa Uriri alimwambia afanye kazi, anataka kuleta vita. Senator ashamwambia afanye kazi, yeye anataka kuleta vita. Mr. Raila Amolo Odinga, tumechoka na hii mambo ya Kuinua watu mkono. Ukiangalia hizi slums za Nairobi County, ukiangalia Wajaluo ndio wamejaa kwa slums. Ukienda Mathare, ukienda Kibera, Wajaluo ndio wamejaa huko kwa sababu ya poverty. Tumechoka na hii poverty bana. Tumechoka Mr. Raila Amolo Odinga. Hatutaki mambo ya kuinua watu mkono. Na tunasema tukiwa hapa Jacaranda.
Elewa.
Na tunasema tukiwa hapa Jacaranda, Mr. Raila Amolo Odinga, tafadhali.
Sema nia yako utoke bwana. Sema nia yako utoke. Usicheke kama unataka kulia.
Na tunasema hivi, ukiamua kuungana na Ruto tafadhali ungana na yeye, na sisi kama Wajaluo tumechoka na mimi kama Mjaluo tumechoka na poverty ya Nyanza.
Sisi kama wewe.
Nyanza kuna poverty sana. Ukikuja Nairobi pia the same same poverty ya Nyanza imekuja hadi Nairobi. Na tumechoka na Wajaluo kukua umaskini. Umaskini Wajaluo tumechoka nayo. Tafadhali Mr. Raila Amolo Odinga. Mr. Raila Amolo Odinga, tafadhali, tafadhali, tumechoka na hii umaskini. Natuambia Ochila yako, Ochila yako tafadhali, fanya kazi Migori County, fanya kazi. Na tunaambia Mr. Ruto, hii ziara yako unaenda Central, tafadhali enda huko na upeane kitu unapeana. Ukiangalia saa hii, President aliingia na Ruto juzi. Ukiangalia juzi president aliingia na yeye Traore. Traore anafanya kazi huko Burkina Faso. Mr. Ruto kazi yake ni kuiba. Mr. Ruto kazi yake ni kutenga. Tumechoka na uwizi ya hii nchi. Hii nchi sasa ingekuwa better kama uwizi ingekuwa. Corruption imekuwa too much katika hii nchi. Na tunaambia Raila Amolo Odinga, tafadhali, kana huyu ndugu yako mzuri. Tumechoka na hii uwizi, tumechoka na hii corruption.
Nasema ni hii, kama kuna watu wako na development ni Mount Kenya. Ukienda Mount Kenya, wale watu wako na maji, wako na barabara mzuri, hakuna kitu wanalack. Lakini watu wa kwanza kuwatukana ni Wajaluo. Enda online, online utapata watu wa kwanza kutukana Kikuyu akiwaambia mtateseka na hii serikali ni Jaluo. Kama kuna watu wanatukana Wakamba, sisi Wakamba tumesupport Waluo for 3 good terms bila kuitisha kitu yoyote. Lakini Mr. Speaker, kama kuna watu wanatutukana hata online ni watu wa Luo Nyanza. Watu wa Luo Nyanza ndio wanatutukana sana online. Sisi Wakamba tuliwasupport bila kuwapatia kitu yoyote, bila kuwaambia tunataka hii ama hii. Mimi nataka niseme hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii muungano ya Ruto na Raila come 2027 hakuna panya route, hakuna escape route. Hawa watu wanaenda nyumbani wote wawili. Mr. Speaker, mmoja atakalia wheelbarrow na machungwa yake Bondo, huu mwingine atakalia wheelbarrow, hakuna kitu utafanya wewe. Mimi niliacha kutishwa kitambo. Mimi si mtu wa kutishiwa. Wewe nitishe, wewe tisha kenye unatisha. Huu mwingine atakalia wheelbarrow tumpeleke Songoi. Na hiyo Mr. Speaker, wacha nikuambie, hakuna, mimi sija threaten anyone. If you threaten me, mimi si muoga. Mimi si mtu muoga.
Bwana wezi pia uongee. Sasa wewe pia una threaten watu.
Oria threat nang'o imbi thago ji ka kidhi attack joma wuoyo oko.
Honorable members, honorable members, Omana lingane.
Owuo.
Bwana tuelewane vizuri, hatuko kwa political rally. Na mimi ninaomba kwa unyenyekevu kabisa kwa sababu mada ni Ruto na Raila wakiungana waende kwa debe, wataenda nyumbani ama watashinda kura? Na jamaa anasema wataenda nyumbani. So hayuko nje ya mada, ako kwa mada. What is the problem?
Mr. Speaker,
Kulingana na yeye,
Bwana mwache huyo jamaa aongee bwana.
So wacha aongee.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, it's all about tyranny of numbers.
Kwani Raila analisha
It's all about tyranny of numbers. Mr. Speaker, ukiangalia Wakamba huko, uangalie watu wa Mount Kenya, urudi uangalie Waluhya ambao watavoti nusu, urudi uangalie Wakisii. Already tumeshinda. Already tumeshinda. Sisi kama kuna watu wameishi kutupeleka opposition ni watu wa Luo Nyanza, na sisi hatuko tayari kuungana na Raila tena. Tumeshaamua sisi kama Wakamba, sisi ni watu wa Gema Na hatubaduki. Watu wa Luo Nyanza wametudharau sana kama Wakamba.
Hata saa hii bado tutakudharau.
Kama kuna watu wanatutukana ni watu wa Luo Nyanza, na sisi tumeishi kuwa support.
Point of information. Point of information from the member.
Tumetusiwa sana kama watu wa Nyanza, na tumenyamaza hadi wewe ukafuata hii.
Na njaa yake.
I want to ask you, my senior fellow parliamentarian senior, in which taxonomic unit of classification are you trying to classify Nyanza in abusive language? I'm done.
Mimi wacha niseme hivi. Oh, it's okay. Let me say this. Okay, let me answer him. I'm going to answer him very strategically. If there are people, tribe that the tribe that has supported Luo is Kamba. Number one. We Kambas have supported Luo.
Kale, anza na mkale.
There is no any other tribe which have supported Luo like Kamba. Kamba people have always stand with Luo. Have always stand with Luo people.
Order hapo bwana.
Lakini watu ambao wanatudharau ni Luo. Nilisikia kijana mwingine alikuja Nairobi juzi, anajiita Gaucho.
Haya, malizia.
Huyu Gaucho amekuja Nairobi juzi na karatasi ya nylon ile ya green kama amebeba nguo.
Malizia.
Ati akisema atatungojea pale Thika Road. Wacha niambie Gaucho. Mimi nataka kuambia Gaucho hivi. Sisi si watu waoga. Wakati wa kura tukishapiga kura, mtatupata pale Bomas.
Bwana, hapa kuna kelele bwana.
Pale Bomas mtatupata hapo nyinyi Luo. Mimi nawaambia sisi si waoga.
Malizia.
Hiyo wakati mtajua sisi tunakuwaga tumenyamaza, lakini hatuongeangi. Sisi hatuna mdomo mingi na hatujui kurusha mawe, lakini tu watu tunajielewa. Naweza waambia tunajielewa vizuri. Na nyinyi Wajaluo mwache kutudharau sisi Wakamba. Hiyo madharau mko nayo muache.
Tengeneza maji kwanza.
Muache. Muache.
Tengeneza mashine ya maji kwanza.
Haya. Nani number 5? Number 5.
Hiyo mada ya William Samoei Ruto akiungana na Raila Amolo Odinga 2027 kama watatoboa. Ruto mwenyewe kazi naye afanyi, lakini Ruto ni mzuri. Ruto ni wa wapi? Ni wa Rift Valley. Ruto hata akuwe Ruto Mkale tena aweke deputy Mkale na kuwe na kura moja, jamaa atajitangaza. Mjue hiyo. Ruto anaweza kuwa Mkale na aweke deputy Mkale na atajitangaza, baada atakuwa tu president. Siwadanganyi. Hakuna otherwise. Na Kenya mzima hakuna president mjanja na ni mkora na comedian kushinda Ruto. Na kama ni kitu ya kuchora, Ruto anajua kuchora kushinda kila mtu. Kama ni kuangalia mbele, huyu jamaa anajua kuangalia mbele. Wakenya wanaumia ndiyo, lakini sasa we jiulize, nani atatoa Ruto?
Raila.
We jiulize, nani sasa atasimama na Ruto 2027?
Gachagua.
Juu hadi sasa hii leo bado hawajui mwenye atasimama na Ruto. Wanasema Gachagua, mara Kalonzo, mara si wanajaribu Matiang'i, wanatembea.
Hata wamechanganyikiwa. Ati matatembea nakimbia.
Nani atasimama na Ruto? Tujiulize tu wa Kenya. Na kama Raila ameungana na Ruto, nani ataenda maandamano? Nani gari yake inapigwa risasi 10 na baada arudi kwa barabara? Tuseme tu vitu zingine zinaingiana. Juu leo, hata leo umeona Mwinyi angeenda maandamano, Gachagua amefungiwa kwa nyumba yake, hatoki nje. Mwende muone hiyo news. Gachagua mwenye alikuwa anapiga kifua ati Ruto asingejaribu kukanyaga Central. Ruto hajaenda Central, amefungiwa kwa nyumba yake. Kwake kwa boma, hatoki hata nje.
Ah, mnafungia aje president?
So kuna vitu zingine hata wewe ukisema ati mimi kama Rigathi Gachagua hii Central, huyo jamaa Ruto asijaribu kukanyaga.
President gani? Kwani president wa nani? President wa nani?
Ruto leo amemwambia mimi si ati sitaki Central, kwa boma yako wewe utoki nje.
Gachagua hawezi kutoka.
So Gachagua sasa hii haizi toka kwa boma yake.
Ruto ndiye
So kama si Raila mwenye anaweza kwa barabara kwa street afanyiwe kila kitu na arudi tena kesho aende. Ilikuwa watu walikuwa wanasema ni Rigathi Gachagua. Juu Kalonzo naye ni muoga hawezi.
Mama.
Kalonzo naye hawezi. Angekuwa anaweza angetusaidia na nyuki ile time ya maandamano. Sasa hivi kama wanasema wataenda maandamano ya nyuki. Mbona wako kwenda kitambo? So Mr. Speaker, kulingana na wakati 2027 najua punda imechoka na mzigo, lakini Inakuwa tu lazima Ruto naye atarudi. Na kama arudi, Ruto mwenyewe hata akipiga kura yake peke yake atajitangaza. Wewe unasema arudi. Kenya mnafaa mjue kura ya president haipigwi ati wanahesabu kura.
Malizia.
Kura ya rais haikwangi watu ati watu wamepiga kura ati ule mwenye ako na kura mingi ndio kutangazwa. Hii ni kitu watu wanakaa chini, watu wanakaa kwa meeting. Kama ni 2027, kama ni 207 Raila angetangazwa. Nani alipata kura mingi tangu watu waanze kuvote kama 207 ya siku ya Raila? Na Raila hakutangazwa.
Mimi nilipata nyingi.
Walikaa chini wakasema baba naye bado hapana. So 2027 bado Ruto mwenyewe atarudi, tupende tusipende, hata mimi simpendi, lakini atarudi. Asante Mr. Speaker kwa wakati yangu.
Hii barabara kutoka Meru ikuja hivi irudi hapa iende pale, na sisi saa hii ukienda kwa hospitali SHA haifanyi. Bwana Spika, Ruto, kaa kwa ofisi ufanye kazi kwanza. Mambo ya kutenga, umetenga hii leo naenda kutenga kesho, wachana na hiyo mambo ya kutenga. Tupee vitu zenye umetenga kwa hizi miaka 2.5, ndio uende ukatenge zingine Mount Kenya. Na Bwana Spika, leo Ruto akikanyaga Mount Kenya, sijui nani atamchukua, kwa sababu waziri wake mwenye analipa yeye mshahara anasema sio lazima akaribishe Ruto Central. Sasa Ruto atakaribishwa na nani? Kimani Ichung'wah 2027 anaenda nyumbani, sababu ni yeye amekuwa kama suruali ya Ruto kuvaa. Bwana Spika, asubuhi akiamka hivi Ruto, akitoa suruali Ruto, akienda kukojoa Ruto, anasahau na mahali ametoka. Na kiongozi mwenye anainamia president, angalia vizuri kabisa, maendeleo kwao hakuna. So saa hizi ukiangalia Kikuyu, constituency ya Kikuyu hakuna maendeleo, sababu huyu mtu akiamka asubuhi ni mbio State House, akitoka kwake kwa nyumba asubuhi ako State House. Ni Kimani Ichung'wah peke yake atakaribisha Ruto Central, sababu Kindiki hata sauti haitatoka. Hata ukimsikia sijui anaongeanga aje na familia kwa nyumba kama cockroaches. So Bwana Spika, saa hii venye tunaongea hivi, Ruto ako na kazi ngumu kabisa. Analala akiota kwa nini alitoa Rigathi Gachagua kama deputy president. Na hiyo ndio mistake kubwa kabisa Ruto alifanya kwa hii nchi.
Hapo kuna kelele bwana. Unataka kuelewa siasa ya Kenya bwana, nyamaza.
So Bwana Spika, Ruto kabla hajaenda Mount Kenya, arudi hapa atutengenezee vitu zenye ametupromise. Alituambia tukitoka Christmas tutapata hiyo barabara imepigwa lami. Bwana Spika, hii kupigwa lami ilikuwa inatafutwa mahali kuna kiraka inapigwa viraka. Wacha mvua inyeshe siku mbili, Bwana Spika, hiyo barabara itakuwa mashimo tupu. Tumesema hakuna mtu wa kuongea. So Ruto, before uende Central, tupee zile ahadi zenye umetupea kama wana Nairobi. Uende kule Wajir upeane zile ahadi ulipeana Wajir kwanza. Wacha kwenda kutenga mabilioni huko na sisi hapa tunaumia. Anza na promises zenye umetupromise, umetenga ya kutosha. Sasa hii ni kufulfill kila kitu ulitamka na mdomo yako. Wachana na Central kwanza. Hata Central unaenda kutafuta nini? Barabara zote mzuri ziko Central. Enda eneo hakuna barabara. Enda Nyanza, tengeneza barabara. Enda Kisii, enda huko Wajir, enda Ukambani, tengeneza barabara. Central Kibaki ametengeneza barabara. Uhuru ametengeneza barabara. Ni nini ingine unaenda kufanya huko? Bwana, wacha kupeleka propaganda Central, sababu inateleza hivi. Saa hii ukikanyaga Central bila Rigathi Gachagua utakiona cha mtema kuni. Asante bwana.
Sawa sawa sawa. So kuna mada moja tu. Mada ni